Yote inatengenezwa kwamba unapopata tatizo kunakuwa na kitu kingine kinaanza mara moja kusupport kazi ya awali. Maana yake inafanya kazi, yani kazi isiumbe. Backup.
Backup.
Taarifa tulizonazo hapa
Hakuwa na backup.
hakuna. Kwa nini? Toka pale tulipoanza kutoa huduma hii mpaka leo hii hatujapata huu mtambo unaosaidia endapo mtambo huu utaweza kuleta matatizo. Hiyo ni jukumu lenu, mkurugenzi mkuu. Unajua kabisa kwamba serikali inahitaji kusimamia, ilikuwa nataka shirika lisimamie utoaji huduma, na tunahitaji kukatika kwa umeme kwa sababu umeme uko mwingi na unatosha. Sasa mnajua kabisa mfumo huu unahitaji kuwa na backup, alafu haipo. Ulikuwa unategemea nini ukifail hii? Na ndio hilo limetokea. Mmetengeneza usumbufu mkubwa kabisa. Mmewafanya wateja wazungumze maneno mengi kabisa, mengine hatuwezi kuyatamka. Tukisema ni makusudi, tabisha. Mlijua lazima kuwa na backup, alafu haipo. Na ikitokea miongoni mwenu mtu si mwaminifu akaamua kuzima tu kwa makusudi tu ili kudisturb tu, mtasema nini? Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, ulikuwa hujui haya miaka yote hii, na kwamba lazima mtenge fedha mnunue kifaa hicho ambacho kingeweza kusaidia kusapoti pale ambako huku kunatoka kunakuwa na matatizo. Kama tungekuwa na ule mtambo, ile ile juzi mtambo na fail, huu unazinduliwa unafanya kazi, kusingekuwa na gap, ingekuwa ya muda mfupi na ingekuwa rahisi kuieleza. Siku tatu haielezeki. Kwa hili Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umesema, lazima tufundishane huku kote huku kwamba tunatakiwa kuwa makini kila mmoja kwenye maeneo yake, si tu kwa shirika la TANESCO na mashirika mengine yote yanayotoa huduma. Lazima kila siku unaenda kuona, kukagua mfumo wako kama bado uko vizuri, una matatizo, bora mtumie fedha ili mnunue kifaa ambacho kitakuwa naendelea kutoa huduma ili huduma hiyo iweze kupatikana masaa yote. Huo ndio uwajibikaji. Sasa hamna backup. Nyewe mmekaa miaka yote hii, mnategemea nini? Sasa waziri umetoa, nimeona jana kwenye clip wala watendaji wasio siku 10, unasimamisha siku 10. Siku 10 ni nini? Wala unaweka pembeni kama unafanya uchunguzi wakiwa huko, sio siku 10. Baada ya siku 10 kama ukaguzi utakuwa hujakamilika, warudi kazini tena. Watarudi tu pale ambako utajiridhisha kama hili jambo liko vizuri. Sasa hakuna backup. Wao ndio walitakiwa wajue hiyo kwamba kunatakiwa, si ndio wakuu wa mfumo. Watakiwa wajue kama kuna mfumo unatakiwa uwepo. Miaka yote wako kimya. Maanake wao walikuwa wanajua kwamba kitu hiki ni permanent. Sasa kimeharibika chini ya usimamizi wao. Siku tatu mmesumbua Tanzania. Kwa nini tubaki kimya? Haiwezekani. Sasa haya lazima tujue, tuambizane kama shirika kwamba serikali inataka kuona huduma hii inatolewa wakati wote, na jitihada za serikali za kuimarisha vyanzo vya uzalishaji wa umeme, tunataka tupate umeme mwingi wa kutosha.
Nimwelekeza Katibu Mkuu Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya siku 10 aunde task force inahusisha pia watu mbalimbali wakiwemo idara kupitia pia upya mfumo wenyewe, lakini ikibidi watu wenzetu wa e-government na database wawe sehemu ya mfumo huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua ya tatu ilikuwa ni kuita bodi, nilikuwa nimeita leo ikutane bodi fanye mapitio upya kwa senior management ya TANESCO na ikibidi ifanye mabadiliko kwenye senior management ili kuboresha huduma za shirika letu na pia kuhakikisha kwamba maamuzi yanayotoka wakati wote yanakuwa pia yamepitiwa na wao, lakini pia kutoa maamuzi kwa haraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa vile umekuja na mimi ningependa kutoa tu taarifa hiyo, lakini kwa ujumla wake sikuridhishwa kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu na utendaji wa senior management ya TANESCO, lakini vile vile na utendaji wa bodi ambao nimekutana nao baadaye.